Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno ndogo subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi kumrushia neno bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy, na hii ni baada ya kushindwa kumpatia mimba mwanadada Paula bana. Ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuke kwamba tokea siku ya jana kumekuwa na taarifa ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii zikisema ya kwamba kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba mwanadada Paula si mjamzito ni kitu cha uongo, na ukweli ni kwamba mwanadada Paula ana ujauzito, tena ni mkubwa tu, na ujauzito wake mle ndani ya tumbo lake bana kuna mtoto wa kiume ambaye bwana mkubwa Marioo ndiye baba wa mtoto huyo. Sasa basi maneno yamekuwa mengi sana, na hii ni kutokana na kile ambacho kilipotoa na kueleza kwamba siku za nyuma bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy alikuwa na mahusiano na mwanadada Paula, na mahusiano yao kiukweli yalidumu kwa muda mrefu kidogo, na tuliona yalikuwa ni mahusiano ambayo yalijaa drama na mambo mengi sana kwa bwana mkubwa Rayvanny na mwanadada Paula, mpaka kuja kuona penzi la bwana mkubwa Rayvanny pamoja na mwanadada Paula kuja kuvunjika. Wengi hawakuamini kwamba kusema kwamba kwa nini penzi la bwana mkubwa Rayvanny na Paula lilivunjika, kwa sababu ilikuwa ni penzi ambalo kiukweli kwanza walikuwa wanaendana, lakini vile vile zile rumors ambazo kwa wanazifanya ndio zilikuwa zinawafurahisha sana watu mpaka kuchukizwa juu ya uamuzi ambao umetokea baina ya wawili hao. Lakini kubwa zaidi watu walivyofuatilia ilionekana ya kwamba mpenzi wa zamani wa bwana mkubwa Rayvanny ambaye ni mzazi mwenzie mwanamama Faima ameamua kutumia nguvu kubwa sana kumrudisha Rayvanny nyumbani, na kiukweli alifanikiwa pakubwa sana mpaka kupelekea kuvunja penzi kati ya mwanadada Paula pamoja na ndugu yetu Rayvanny. Na tukaona Paula katika pita pita zake akakutana na ndugu yetu Marioo bana, walianzisha mahusiano, na ndio mahusiano ambayo mpaka hivi sasa yamekuwa yamewini kwa kiasi kikubwa sana mpaka kupelekea juu hiki ambacho kimesambaa siku ya jana kusema kwamba mwanadada Paula kuwa ni mjamzito, tena ni ujauzito wa mtoto wa kiume akiwa amembebea bwana mkubwa Marioo. Lakini ilionekana kwamba kulikuwa kuna chatting ambazo zilikuwa zinaenea kati ya mwanadada Paula pamoja na mwanamama Mange Kimambi kutoka huko Marekani, ambazo zilikuwa zinaonyesha kuonekana kwamba alikuwa Paula anamwambia Mange Kimambi ya kwamba amletee mjukuu wake zawadi kutoka huko Marekani, na Mange Kimambi alimjibu mwanadada Paula kumwambia kwamba nitamletea mjukuu wangu mimi, tena huwa sina jambo dogo, nitamletea zawadi kutoka huko Marekani na utazipokea huko kwa sababu mimi sina jambo dogo. Lakini kubwa zaidi, baada ya kuonesha hicho kitu cha kumsupport mwanadada Paula juu ya kupata ujauzito kutoka kwa bwana mkubwa Marioo, ilionekana mwanadada Mange Kimambi kama vile alirusha dongo kwa bwana mkubwa Rayvanny na kusema ya kwamba Rayvanny ni joka la kibisa, na hii ni kutokana na kile ambacho kimeonekana kwamba amekaa muda mrefu na Paula lakini hakumpatia ujauzito. Ni jambo ambalo huenda ikawa labda hata yule mtoto ambaye amezaa na Faima kama vile alibahatisha hivi kupata mtoto kwa Faima, na tumeona kwamba mpaka muda ule Rayvanny hana mtoto mwingine yoyote zaidi ya yule ambaye alizaa kwa mwanadada Faima ambaye mpaka muda huu ndio wana mtoto huyo mmoja. Kwa hiyo kile ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kumwambia ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy kwamba ameshindwa kumpa mimba mwanadada Paula, mbadala wake Marioo ndo amekuja kuwin hiyo bato kwamba Marioo na Rayvanny bana, Marioo ndio anatakiwa apewe maua yake kwa mwanadada Paula kwa sababu yeye ndo ameweza kumsimamisha Paula kumpatia ujauzito bwana, sio jambo dogo ambalo amelishindwa Rayvanny, ameliweza Marioo. Ni kitu ambacho for sure mwanadada Mange Kimambi ameonyesha kumpongeza sana bwana mkubwa Marioo kuliko bwana mkubwa Rayvanny, na kumwambia kwamba Rayvanny ni joka la kibisa, kwamba ameshindwa kumpatia ujauzito mwanadada Paula na kumuita kwamba Mr Remix bwana amekuwa ni mtu ambaye mwenye maneno mengi, mwenye tambo nyingi kwenye mitandao ya kijamii, lakini upande wa kitandani amekuwa ni mtu hawezi kuzalisha mtoto na hataweza kupata mtoto siku za usoni. Ni kauli ambayo for sure inasambaa sana hivi sasa kwenye Mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini watu wanasema kwamba hawajui kuna nini ambacho kinaendelea baina ya bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy pamoja na mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu hakuna beef lolote baina ya hawa. Kwa nini mwanadada Mange Kimambi ameamua kumzungumzia Rayvanny ambaye hajawahi kumzungumzia hata siku moja? Kuna nini hapa kati? Huenda ikawa labda kuna kitu kinaendelea, kwa sababu mwanadada Mange Kimambi hawezi tu kukurupuka kumzungumzia Rayvanny bila kuwa kuna sababu hapa katikati. Huenda ikawa labda mwanadada Faima aliweza kumzungumzia vibaya mwanadada Mange Kimambi, na ndio maana Mange Kimambi akaona arudishe majibu kwa mume wake Rayvanny, au hata Rayvanny mwenyewe huenda ikawa labda kuna kitu alizungumza cha chini chini ambacho sisi hatukukipata, huenda kilimuuzi sana mwanadada Mange Kimambi mpaka kuamua kuzungumza mambo kama haya. Lakini tuko hapa Bio Media tutahakikisha kulifuatilia kwa undani zaidi mpaka pale ambapo Mange Kimambi atakapoweka wazi kwamba nini ambacho kimepelekea kusababisha yeye kuzungumza kauli kama ile, kumsifia sana bwana mkubwa Marioo na kumponda ndugu yetu Rayvanny, kumuita joka la kibisa, kwamba hatakuwa na uwezo tena wa kumpa tena mimba mwanamke yeyote. Ni kitu ambacho kama vile udhalilishaji hivi kwa bwana mkubwa Rayvanny bana. Mambo ni mengi kwa mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa amezungumza jambo lake, na mashabiki wa bwana mkubwa Rayvanny wamemshambulia vikali sana mwanadada Mange Kimambi juu hiki ambacho amezungumza, lakini wengine wakisema ya kwamba huende kawa labda tunasubiri kauli ambayo atakayoitoa Rayvanny juu ya mwanadada Mange Kimambi, huende kawa labda hili ni bifu jipya ambalo linakaribia kufufuka bwana, maana Tanzania yetu bana tumeizoea kuwa na mabifu ya chini chini kwa mitandao ya kijamii ambayo yanawanufaisha sana hawa wasanii na hata hawa ambao wanawafuatilia, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wanaondoa stress kukaa kusikiliza mambo ambayo yana trendi na kutopoteza mabando yao vibaya bwana kwa mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kinakaa amini watu wamekaa kukisubiri kuona kwamba huenda Rayvanny akajibu lolote kwa mwanadada Mange Kimambi. Wewe mpenzi mfuatiliaji wa Media, unadhani kwamba ni kweli kutokuwa na beef baina ya Rayvanny na mwanadada Mange Kimambi mpaka kufikia hatua ya Mange Kimambi kuzungumza kauli kama hii, au unahisi kwamba kuna nini ambacho Rayvanny amemfanyia Mange Kimambi mpaka kufikia hatua kama hii? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Vivyo tunakushukuru kwa time yako. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndogo subscribe, kwa turn on notification, kwa kubonyeza alama ya kengele ili iwe rahisi kupata mfululizo wa habari zetu kadri tunapokuwa tunazipost hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.